E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye ni fans wangu wa nguvu kabisa, ambaye unaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa habari zetu ambazo zinaluka live kupitia hapa hapa kituo chako pendwa kabisa, media yako pendwa kabisa ya Dar_Live_Trends. Na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, hakuna mtu yoyote ambaye hamjui mwanadada TanashaDonna Oketch kutoka kipande kile pale cha Kenya. TanashaDonna Oketch sasa hivi baada ya kuachana na kazi ya utangazaji ameweza kuingia katika industry ya music na kuonekana kufanya vyema sana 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 sana. Lakini pia TanashaDonna Oketch anaonekana kusema za kweli ni msanii bora, ni msanii mzuri, ni msanii ambaye ana kila kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda, kwa sababu TanashaDonna Oketch amekuwa akifanya mambo tofauti tofauti na kila mmoja akimtabilia makubwa kwamba TanashaDonna Oketch anaweza kuja kuwa queen mmoja mkubwa sana katika hii dunia, kwa sababu always nyota njema huonekana asubuhi, na TanashaDonna Oketch ni nyota njema ambayo inaonekana ikiwaka na iking'ara na ikiwa inafanya vitu vikubwa sana ambavyo kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akitahamaki, akitahaluki kutokana na kitu ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya. Kwa sababu TanashaDonna Oketch bwana amekuwa msanii ambaye kusema za ukweli watu wengi walikuwa wakiamini kwamba hawezi kufanya vile vitu ambavyo yeye angeweza kuvifanya, lakini at the end of the day tumemwona TanashaDonna Oketch ameweza kufanya vitu vikubwa, ameweza kufanya vitu gudi, ameweza kufanya vitu ambavyo ni vya hatari na kila mmoja kumcongratulate TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wamebarikiwa kipaji, lakini ambao wamebarikiwa juhudi ambazo wangeweza kuzifanya katika maisha yao na zikawaletea matokeo hasi chanya kabisa, na wakaweza kufanya vitu vikubwa sana na wakaweza kusapoti familia zao, wakaweza kulea watoto wao, kwa sababu tumeona kabisa TanashaDonna Oketch wakati upo katika maisha yake yale pale na Diamond Platnumz, tuliona kabisa na watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna hawezi akaenda popote bila ya Diamond Platnumz, lakini now time tumemwona kabisa TanashaDonna Oketch ameweza kufanya vitu vyake bila kumtegemea Diamond Platnumz, ameweza kufanya vitu vyake bila kumtegemea mtu yoyote, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikipenda, kila mmoja amekuwa akimpongeza TanashaDonna Oketch kwa hatua ile ambayo yeye aliendelea kuifanya. Lakini bwana, kubwa kuliko ni lile la msanii mpya wa Yanga ambaye anajulikana kwa jina la Kalin Hosi. Kalin Hosi bwana ni mchezaji mpya wa Yanga ambaye ameweza kutua tu juzi kati hapo hapo, ambapo kumbe bwana TanashaDonna Oketch ameonekana kwamba yeye kumbe ukiachana pia ameweza kukaa Bongo, lakini pia alikuwa na timu yake ambayo anaishabikia, lakini kumbe TanashaDonna Oketch alikuwa anashabikia Yanga. Yanga bwana, Yanga kama Yanga wamekuwa wakionyesha always siku zote wao ni noma sana, always wao wanaweza mambo mengi sana, kwa sababu wameweza kumsajili mchezaji huyu hapa noma kabisa ambaye tumemuona akisifiwa na Wema Isaac Sepetu, akisifiwa na mastaa kibao kama kina Steve Nyerere, ambao hawa wote ni mashabiki wakubwa kabisa au wa Yanga, lakini pia kina Young Killer wote ni mashabiki wa Yanga kabisa hawa, na wakiipenda Yanga kwa miguu yote, yani kwamba ameingia kwa Yanga kwa miguu yote. So bana, kitu hiki hapa kimeweza kumfanya TanashaDonna Oketch naye pia asiweze kukaa kimya na kusema kwamba kwa safari hii kutokana na mchezaji huyu hapa mpya ambaye ameweza kuja, ambaye jina lake kama hilo nilokutajia anajulikana kwa jina la Kalin Hosi, ambapo amesema kwamba kusema za ukweli kuna mengi sana anakuja kutokea kwa Yanga, kwa sababu sasa hivi ni ushindi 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 ushindi, kama vile Wema alivyosema kwa Yanga sasa hivi ni ushindi mara 7, lakini pia TanashaDonna anasema sasa hivi Yanga kwa sema za ukweli watazidi kupata ushindi mkubwa sana kwa sababu wao kama wao inaonekana kabisa wamejipanga, lakini pia wanafanya vitu ambavyo kusema za ukweli wameweza kuwashangaza mashabiki. E bana, tusijisahaulishe Yanga FC mdhamini wao mkubwa ni GCM, lakini pia tunajua GCM ni watu wa aina gani, ni kampuni kubwa, ni kampuni yenye pesa, ni kampuni ambayo ikiamua kuwekeza inawekeza kweli kweli. Kwa hiyo Yanga wana kila sababu ya wao Kusajili mchezaji yoyote ambao wao wanamhitaji. Bwana asikwambie mtu babu, Yanga wamebakisha tu kumleta Ronaldo na Messi, lakini Yanga kama Yanga wenyewe kama wenyewe wanaonekana wakiwa wako vizuri kabisa katika industry hii hapa, lakini pia katika uchezaji wao watu wengi wakiwatabiria kwamba Yanga safari hii kusema za kweli wanaweza wakabeba kila aina ya kikombe kwa sababu wachezaji wao ni wazuri, lakini pia kwa sasa hivi inaonekana wakijipanga sana ili mradi tu kurudi kivingine na kuweza kuwafurahisha mashabiki zao, kwa sababu Yanga, mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilaumu kila siku, wamekuwa kusema za ukweli wakiwa wakiponda sana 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 kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa Yanga, kwa sababu ni muda mrefu kidogo matokeo ya Yanga yamekuwa ya kusuasua, na hivyo mpaka fansi wakaona kabisa Yanga kusema za ukweli kwa sasa hivi wanazingua, na ndio maana hata Wema Isaac Sepetu akasema sasa hivi anachotaka kwanza yeye kuona ni ushindi mara saba, halafu pia maneno mengine ndio aanze kuongea, kwa sababu maneno yasiwe mengi kuliko vitendo. Kwa hiyo Yanga wanaonekana kabisa wakiwa wanapenda sana maneno kuliko vitendo. So Wema pia anaonekana kabisa kuipenda Yanga katika situation yoyote ile, kwa sababu Yanga kama Yanga imekuwa ikifanya vibaya, lakini mashabiki wamekuwa wavumilivu, wamekuwa wakiendelea kuisupport Yanga, wameendelea kuipenda Yanga, na mpaka sasa mwanadada TanashaDonna Oketch pia anaonekana kuisupport Yanga na kuipenda Yanga kindakindaki. Bwana sikwambie mtu TanashaDonna Oketch kwa kuipenda Yanga, watu wengi wakiwa wanasema mambo mengi na wakitegemea kwamba TanashaDonna Oketch pia anaweza kuachia nyimbo kutokana na Yanga. Bwana ndio ambavyo utaweza kushangaa inakuweje mshabiki anatokea Kenya alafu anaipenda timu ambayo inatoka Tanzania, Yanga. Hiki ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu cha kujivunia sana kwa Yanga, kwa sababu haijawahi kutokea wala haijawahi kusadikika mtu akaacha timu ya kwao huko akaja kushabikia timu ya Tanzania. Bwana, lakini pia ni sawa kabisa, kwa sababu mbona watu wanashabikia timu nyingine za nje kama vile fulani fulani, kama vile fulani fulani, basi na ndio maana pia TanashaDonna Oketch hajakosea kabisa kwa yeye kushabikia timu ya Yanga, kwa sababu ana kila sababu, ana kila sifa, ana kila sababu ya yeye kuishabikia timu ya Yanga. Bwana TanashaDonna Oketch akiwa anaendelea kufanya vizuri kabisa katika nyimbo yake ile pale ya Laya ambayo ameshirikishwa na Masauti, ambayo mpaka sasa hivi ina 1.3 kama sio 1.2 plus, ina 1.2 plus ambapo inaendelea kufanya vizuri kabisa katika YouTube channel, lakini pia katika social media zote, lakini pia katika platform zote, ambapo inaonekana ngoma hii pale ikipendwa sana na kila mtu, ikipendwa na kila mtu anaopenda mziki mzuri. So ni kitu kikubwa sana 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 kusema za ukweli kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu Tanasha kama Tanasha pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja. So TanashaDonna Oketch anazidi ku make headline, TanashaDonna Oketch anazidi kuwa mkubwa siku baada ya siku. Bana, mimi nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimekuambia, kitu ambacho nimekuletea. So unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.